Kwake Rahma Rashid huko Lamu, ambapo anatufahamisha kwamba serikali ya kaunti imeendeleza sherehe za Kiwayu zinazofanyika kila mwaka kwa lengo la kufufua utalii wa kisiwa cha Kiwayu-Mkokoni.
Miaka 70, 80, 90 utalii wa kisiwa cha Kiwayu ulinoga. Ndege zikisafiri Mombasa, Nairobi zikitua Kiwayu. Ni kisiwa kilicho juu kikiwa na mandhari ya kupendeza, fukwe safi za bahari, matumbawe, milima ya bahari.
Kisiwa cha Kiwayu kina uvutio mkubwa, mandhari yake ni mzuri, ina bahari ambapo watalii wengi wanapendelea kuja kufanya water sports, fishing.
Kiwayu wageni wanapenda sana kwa sababu ya mabeach. Mabeach hapa kuna beach, unaweza tembea Kiwayu mpaka Kiwayu cha ndani 1 hour, wewe unakanyaga beach. Ni bahari safi kwa watalii. Kuna sehemu za kufanya snorkeling, kutembea, sailing boat.
Baada ya raia wa kigeni kutekwa nyara na Al-Shababu mwaka 2011 Kiwayu, balozi za mataifa ya nje walipiga marufuku raia wao kuzuru maeneo haya. Utalii ukaathirika.
Wito yangu ya kwa balozi wote na ofisi zote za mabalozi, tukianza na Waamerika, tukianza na Waingereza, tukienda na Wafaransa, ni kwamba mulisema yes, Lamu kulifanyika kitendo mwaka wa 2012, lakini kutoka siku hiyo hatujaisikia kitendo chote kimefanyika upande wa utalii.
Uchumi mkubwa unaotegemewa bara na visiwa vya Lamu ni utalii, na ili kuwavutia wageni zaidi, serikali ya kaunti imeweka sherehe mbalimbali ikiwemo sherehe za Kiwayu zinazofanyika kila mwezi Agosti.
Kwa sababu pale panapowekwa tamasha kama hizi zinavutia pia wageni wengi, zinavutia watalii kuja kushuhudia, na pia inapapatia hapa nafasi mahali kama hapa kuweza kuonekana na kujulikana.
Sherehe za Kiwayu huhusisha mashindano ya punda, soka ya ufukweni, mashindano ya jahazi, bao la kete, ngoma za kitamaduni, mashindano makubwa yakiwa ya uvuvi, wenyeji wakinufaika.
Yani lobster, tunapata pweza, tunapata yani mashaza yale, tunapata samaki kila aina. Kwa ufupi tunapata hata wale wanaitwaje, hata madome, tunapata mgisi, umeelewa? Kwa hivyo sisi tuna vitu vingi tunapata. Sasa wageni wakija hapa, wakienda kule kuzamia au kwenda kule wanaona mengi.
Sisi tunafaidika kama hii culture, tunapata mashini, tunapata matanga, tunapata makamba na vitu vingine vya vijana kama hao wachezaji wa mpira wanapata majezi na mipira, na watoto kama wengine mashindano ya punda, watu mashindano ya kuogelea, vijana pia wanafaidika na wanaacha mambo na mihadarati.
Na mimi kuandaa haya mashindano huku ni katika kuwaonyesha kuwa huku kuko hali salama, hakuna tatizo la usalama na wageni wapate kufika huku.
Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.